Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media. Karibu katika chaneli yetu pendwa ili tuendelee kuhabarishana ama kupashana habari mbali mbali. Lakini pia niendelee kukushukuru wewe mtazamaji na mfuatiliaji ambaye umesubscribe. Lakini vile vile nikukaribishe wewe mtazamaji na mfuatiliaji ambaye bado hujasubscribe kwamba nafasi ipo, unaweza ukasubscribe, lakini pia kulike, kushare katika mitandao mingine ya kijamii na vile vile kuacha komenti zako kufuatia taarifa hii ambayo unaisikiliza. Na mpendwa mtazamaji, uko nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji, na leo ninakuletea tukio la kusikitisha la kushangaza wengi na kuacha midomo wazi. Ni kufuru ambayo imetokea katika kanisa la Mtakatifu Josefu Minara Miwili Zanzibari, huko katika mji mkongwe, ambapo kijana aliyefahamika kwa jina la Abdusalam Abasi Ibrahim alivamia kanisa hilo majira ya saa 3:30 asubuhi ya Februari 18 na kukata kichwa cha sanamu ya msimamizi wa parokia hiyo Mtakatifu Josefu na kubomoa groto la sanamu ya Mama Bikira Maria ikiwemo vitakatifu vingine na kujaribu kuondoka navyo. Mlezi wa watoto parokiani hapo Istaveri Lumanya amesimulia tukio hilo lilivyotokea kwamba mtu huyo alionekana kuingia hapo na kitenda uhalifu huo pasipo uoga wowote, akiwa ameshika nyundo mkononi, huku akiwaona kina mama waliokuwa wanaendelea kufanya usafi ndani ya kanisa, akiwauliza zilipo sanamu nyingine ili aweze kuendelea kufanya uharibifu wake. Mtuhumiwa huyo alionekana akitoka ndani ya kanisa akiwa amekishika kichwa cha sanamu ya Mtakatifu Josefu mkono mmoja, licha ya uzito mkubwa uliokuwa nao sanamu hiyo, huku mkono mwingine akiwa ameshika sanamu ya mwili wa Mama Bikira Maria akiwa na kibegi kidogo mgongoni. Amesema walifanikiwa kumdhibiti kwa kumfungia ndani ya kanisa na baadaye kufanikiwa kumdhibiti bila kumpiga, na walipomhoji alidai amelogwa na wanamchezea kishirikina kazini kwake, na alipotakiwa kuelezea sababu iliyompelekea kutenda kufuru hiyo hakuwa na majibu zaidi ya kudai Yesu anamsumbua katika mambo yake ambayo hakuyafafanua ni mambo gani. Lumanya ameendelea kusimulia kuwa walishangazwa baada ya polisi kufika. Mtu huyo alibadilika na kujifanya kama kichaa huku akiongea lugha ya Kiingereza ambapo mwanzo alikuwa akizungumza Kiswahili. Baadaye alivua nguo zote na alipotishiwa kupigwa kirungu alivaa tena nguo zake. Hata hivyo, amesema kuwa kijana huyo alipochunguzwa zaidi katika nguo zake alikutwa na kitambulisho chake cha kazi kutoka katika ofisi inayoshughulika na masuala ya TAKUKURU Zanzibari. Swali ambalo wengi wanajiuliza, kama mtu huyo alikuwa na tatizo la afya ya akili, mbona hakwenda katika maeneo mengine ya ibada zaidi ya kufika moja kwa moja katika kanisa Katoliki? Lakini bei yake watu hao wamekuwa wakioji, kwa nini walipomkamata awali waliongea naye vizuri na kuelewana kwa lugha ya Kiswahili na alionekana ana akili timamu, lakini baada ya polisi kuja akajifanya ana tatizo la akili na kuanza kuongea Kiingereza na kuvua nguo. Lakini che yake wanauliza, alipokuwa akibomoa sanamu ya Mtakatifu Josefu alichukua kiti akapanda juu ya kiti na kuanza kubomoa sanamu hiyo. Lakini dei yake ni kwamba wanajiuliza maswali mengi bila majibu. Kitambulisho chake cha mfanyakazi wa ofisi nyeti ya serikali.
Kulikoni? Yote kwa yote, tuviachie vyombo vya ulinzi na usalama viweze kufanya kazi yake vizuri. Kwetu sisi familia ya Mungu, tuendelee kusali na kumwomba Mungu amsamehe na amrudie Mungu wake, na tuendelee kubaki na amani, umoja na mshikamano, tunu tulioachiwa na waasisi wetu Mzee Karume, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzao, kuepusha ile dhambi ya kubaguana kwa namna yoyote. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, haya ni kwa uchache tu ambayo nimekuletea kwa siku ya leo. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Tuendelee kusali na kuomba kuepusha mabara mengine yasiweze kutokea. Sina la ziada. Niendelee kukushukuru sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante na kwaheri.